Nikitumia chupa moja, chupa mbili, yani nakuwa niko very strong.
Okay. Eh bana, huyu hapo ni Benzema na unavyoona kabisa kijana anashushia kidogo, au sio?
Sisi ambao tunatumia pombe mara nyingi sana sifa zetu ni mbaya kweli kweli, lakini wanaotupelekea sifa mbaya sana ni watu ambao wanatutizama sisi. Lakini pombe sio mbaya ukizitumia kwenye mipango. Uko na akili, unajua natumia pombe kama hivi, mimi natumia chupa mbili nazo hapa.
Okay.
Yeah, najua kitu gani ambayo nitafanya baadaye naenda kazini. Yeah.
Kuna vijana wengi tushawapoteza hapa Marekani kwa kupata ajali wakiwa wametumia pombe. Kwa upande wa familia labda waje kukusumbua, Benzema, acha pombe, unajua wengi wanakufa na ajali kwa sababu ashakunywa pombe anajipiga kumti nini. Kwako pia hiyo familia wanasemaje, hawakuzingui?
Ya familia tayari ushaga niambia kuhusu masuala ya pombe, kwa sababu watu wengi tayari tushaga wapoteza hapa Marekani kuhusiana na pombe, na mashabiki pia wanasema yani hawataki kabisa mtu awe anatumia, lakini kwa kifupi tu ambayo naweza nikataka tu niueleze, pombe haina madhara
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien. Mambo vipi watazamaji, I hope mko poa na mna enjoy life. Karibu sana, hapa ni Son TV na mimi mtangazaji wako naitwa Shabani Osée Ngena Esmane. Ya, leo kwenye exclusive interview tuko na mwamba hapa, kijana mzuri sana na ni kijana ambaye anafurahisha watu wengi sana kwa vibe yake. Tuko naye hapa tunapiga na mastori kidogo. Make sure umekaa hapo hapo, usahau kusubscribe. Mambo vipi boss?
hapo.
Uko poa?
Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Benjamin Raymond.
Okay. Hivi hapa mtaani wanazoea kukuita jina gani?
Benzema.
Oh. Kwa nini walikuita Benzema?
Mimi ni mchezaji wa mpira pia.
Oh. Okay. Sawa, Benzema tumekukuta kwenye maeneo kama haya na labda unatumia tumia kidogo hapa. Labda tuambie kwa nini sasa unapenda kutumia hiyo chupa hiyo?
Ya machupa naitumia tu kwa kawaida kwa kujifurahisha mwili wangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Labda hiyo pombe hapo inaitwaje?
Heineken.
Okay. Una kipi cha kuambia kwanza watazamaji wetu ambao wanatufuatilia kutokana na kile ambacho unakifanya?
Ya naweza nikawaambia tu pombe Heineken sio mbaya zaidi, na unacheza mpira kama mimi hapa nachezaga mpira, sio kibaya, ni kizuri, ni kizuri, yeah.
Okay. Yeah, kuna wale ambao wanakufuatilia lakini pia hawatumiagi pombe na najua kuna pombe za aina nyingi japokuwa mimi sinywagi pombe ila wale ambao hawakunywagi pombe unaweza kuwashauri nini kwa muda huu?
Ya wala ambao watumiagi naweza nikawashauria waache kutumia, wasinigi mimi, kwa sababu kila mtu ana mambo yake. Kuna watu ambao wanaweza kaenda cheza mpira hawajatumia Heineken, yani mpirani hawawezi kufanya hata kimoja kitu, lakini kama ishachukua kama vile mko naniona hapa kwenye chupa moja za mbili nitacheza mpira fresh. Yeah.
Okay. Sasa labda wangetamani kujua sasa huwa inakusaidia nini kwa upande wako sasa hiyo labda unakunywa na unakuta watu wakishakunywa anaanza anguka, wengine wanaanza sema vitu vya ovyo. Kwako huwa inakusaidia nini sana?
Ya kwangu mimi inanisaidia tu, kwanza inanitoa feeling zangu zenye nilikuwa nazo kwenye mestresi. Nikiwa kwenye mestresi na mimi naenda cheza mpira hapa, najua ya kwamba naenda cheza mpira. Nikitumia chupa moja, chupa mbili, yani nakuwa niko very strong.
Okay. Eh bana, huyu hapo ni Benzema na unavyoona kabisa kijana anashushia kidogo, au sio? Leo tunapiga mastori naye, tuko hapa tunatokea Oregon hapa Portland hapa maeneo tu tuna chilling. So Bwana Benzema, ningetamani kujua pia wale ambao wanatumia pombe sifa yao sana huwa sio nzuri. Kwako wewe huwa ikustress kidogo kuona kwa nini si walevi tunasemaga vibaya kila siku na kweli matukio ambayo mnafanya yanaleta matatizo mengi. Kwako huwa haikupata yani kidogo kujifikiria kwamba labda siku moja uache?
Ya sisi ambao tunatumia pombe mara nyingi sana sifa zetu ni mbaya kweli kweli, lakini wanaotupelekea sifa mbaya sana ni watu Ambao wanatutizama sisi. Lakini pombe sio mbaya ukizitumia kwenye mipango. Uko na akili, unajua natumia pombe kama hivi, mimi natumia chupa mbili nazo hapa.
Okay.
Ya, najua kitu gani ambacho nitafanya baadaye naenda kazini. Ya.
Da, unakunywa pombe afu unaenda kazini. Kazini wao wakugundui kidogo vipi?
Amna.
Okay.
Ya.
Sawa, kuna vijana wengi tushawapoteza hapa Marekani kwa kupata ajali wakiwa wametumia pombe. Kwa upande wa familia labda waje kukusumbua, Benzema, acha pombe, unajua wengi wanakufa na ajali kwa sababu ashakunywa pombe anajipiga kumti nini. Kwako pia hiyo familia wanasemaje, hawakuzingui?
Ya familia tayari ushaga niambia kuhusu masuala ya pombe, kwa sababu watu wengi tayari tushaga wapoteza hapa Marekani kuhusiana na pombe, na mashabiki pia wanasema yani hawataki kabisa mtu awe anatumia, lakini kwa kifupi tu ambayo naweza nikataka tu niueleze, pombe haina madhara, ila utumiaji ndo shida. Unaweza ukatumia kupindukiza, yani unapindukia kiasi, ndio inasababisha madhara yetu kwa mbele.
Sawa, sitaki kukuchosha sana. Ya, nadhani watazamaji wanasikia na wanatufuatilia vizuri. Labda wale ambao hawatumiagi pombe, unahisi kwa nini watu wengi ambao hawatumiagi pombe wakiingia sasa unakuta sana anakuja kushinda hata yule ambaye alitangulia? Huwa inatokana na nini labda hiyo pia?
Ya pombe ya aina hiyo inakuwaga ni kutokana na kuna mtu anaingiaga kwenye vinywaji hivi kupitia stress ambayo amepitia.
Okay.
Mtu anapitia kwenye changamoto nyingine ambayo iko juu na uwezo wake mwenyewe kibinafsi, yani inamsumbua kichwa, familia inamzonga sana. Yani anaamua kama pombe ndio itakuwa ni msaada kwake, lakini pombe sio msaada. Kwa kifupi tu kwa kusema ni ya kwamba ni kila kitu ni vya kuomba kuvumilia.
Asante sana Bwana Benzema. Labda tunapoenda kumaliza sasa, nisikuchoshe sana, labda una neno lolote la kuwashauri ambao hawakunywagi pombe na wale walevi pia. Anza na wale ambao hawakunywagi, unaweza kuwashauri nini jioni ya leo?
Ya kwa siku ya leo naweza nikawaambia wasiniigi na wasiigi mtumiaji wote wa pombe, kwa sababu kila mtu ana feeling zake.
Okay. Okay.
Mtu anatumia pombe zake, anajua iko na feeling gani, sababu gani anakunywa, kila mtu ana sababu zake. Kwa hiyo kama utumiaji usitumii. Ya, lakini kama ukikuwa kwenye ma stress mingine unaweza ukaitumia, lakini sizidishi. Kama mimi siwezi nikatumia pombe nizidi chupa ngapi? Chupa mbili. Ndio hizi hapa maana nazitumia.
Okay.
Ya.
Na wale ambao wanakunywaga kama wewe, neno moja kwao.
Uendelee kutumia.
Waendelee
Lakini wasiharibu malengo yao.
Okay.
Ya.
Okay. Okay, nashukuru kwa muda wako boss.
Poa, asante pia na wewe.
Yeah, kama mlivyosikia huyo ni Benzema, mmoja kati ya vijana ambao wako hapa kwetu Oregon. Ni mtumiaji lakini sio sana, anakuwa na balance mambo unajua eh? Sio kuzidisha, na hivi tena weekend kidogo na enjoy, sio mbaya. Tumeupiga mwingi kama hivyo na tumemaliza kipindi. Make sure umesubscribe, umelike na kucomment, lakini pia usisahau kushare ili wa kwanza kabisa kupata update zetu, basi subscribe hapo ndugu yangu. Mimi ni Shabani Osée, behind the camera tuko na Desi Classic. Bye bye. Tuko bien. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.